Tabora, karibu Toronto.
Wanawake mkoani Tabora wameshauriwa kutoka na kutafuta mafunzo mbalimbali yakiwemo ya ujasiriamali wa kibiashara kwa kuongeza kipato ili kukabiliana na tatizo la utegemezi wa kiuchumi katika familia zao. Ushauri huu umetolewa na baadhi ya wakufunzi wa mafunzo ya ujasiriamali Rena Matias na Ashura Mwazembe yaliyofanyika kwa siku 5 kwa viongozi wa UWT kutoka kata 29 za wilaya ya Tabora kwa lengo la kumwondoa mama kuwa tegemezi wa familia kiuchumi.
Tulikuwa na wakina mama hapa zaidi ya 55. Hawa ni viongozi wa UWT. Kwa hiyo matumaini yetu kwamba wakina mama hawa watakapoenda kuanzisha shughuli za vikundi, wataenda kuanzisha bidhaa zenye ubora, na hata wakija kuomba mikopo tunatarajia kabisa mikopo ile wataingiza kwenye shughuli za vikundi, ambapo watafanya vizuri na marejesho yao yatakuwa yanaenda vizuri.
Kwa hiyo niwaombe kina mama waliokaa nyumbani, anasema hana cha kufanya, sio kweli. Tabora tuna malighafi za kutosha, kwa hiyo wajitokeze ili tuweze kuzalisha. Tutamsaidia baba uzalishaji na familia zetu zitakuwa zenye tija. Kwa hiyo tusijibweteke, tuinuke, tusaidie kina baba kufanya kazi.
Halima Kila na Dada Kibadeni ni miongoni mwa viongozi washiriki wa mafunzo, wanaeleza tija hii ya utengenezaji wa batiki, sabuni, losheni na vikapu baada ya kutoka hapa.
Mafunzo haya kwangu ni mara ya kwanza kupata. Nilikuwa sijawahi kupitia kozi ya ujasiriamali. Namshukuru sana Mheshimiwa Mbunge kwa sababu sasa hivi nimekuwa mjasiriamali rasmi mdogo. Naingia nikiwa na ujuzi wangu na nitaenda kuwaendeleza kina mama wenzangu huko ninakotoka. Nitafundisha familia yangu ujasiriamali huu ili tuweze kuongeza kipato katika familia yetu.
Mafunzo haya yana tija, yametusaidia kina mama kwa sababu kina mama wengi tumekuwa tuko nyumbani, hatuna kitu chochote cha kufanya. Tulipopata mafunzo haya, tutaenda huko mitaani kuweza kuwasaidia kina mama wenzetu, na sisi wenyewe itaweza kutusaidia kuendeleza familia.
Kwa upande wake, katibu wa UWT mkoa wa Tabora Roda Madaha na mwenyekiti wa UWT wilaya ya Tabora Kulwa Kavula wanaeleza matarajio yao ikiwemo kuwa mabalozi kwa wengine.
Mimi niseme nimeridhika sana. Asante. Kwa niaba ya mwenyekiti wangu wa UWT, kwa kweli mmefanya jambo zuri sana sana sana. Tumefanya mafunzo mara nyingi sana ya ujasiriamali, mwalimu nakumbuka. Lakini mimi naweza nikasema sijui hatujawahi kufanya hivi.
Kweli.
Au sijui nimepoteza tu kumbukumbu zaidi. Jamani.
Kuna kitu kutoka Uganda.
Mafunzo haya namshukuru sana mheshimiwa wangu Munde Tambwe, mbunge wa viti maalumu, ametulipia kila gharama kuletea walimu. Tumepata walimu baadhi, walimu mbalimbali. Kwa kweli mafunzo haya yamefanikiwa vizuri sana. Matarajio yangu baada ya mafunzo haya, watakwenda kwenye makata huko, watatoa semina hizi, watatafuta walimu wenyewe, watakuwa walimu kusaidiana na walimu wengine. Kila mwenyekiti na kila katibu atakapokuja kutengeneza batiki, sabuni, atainua kipato chake cha kufanya familia yake iweze kuwa vizuri, aweze kufanya mambo yake kwa kujitegemea vizuri.
Idi ni Dudu, Tabora.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.